Subscribe Mwananchi Digital.
Umewahi kucheza ndondo?
Zamani nilikuwa timu ndogo.
Umewahi kukimbizwa kwenye ndondo, matukio ya namna ya kawaida?
Nishaumizwa sana hapa na mkovu huko kwetu huko vijijini huko likizo nimeenda cheza ndondo, nimewafunga wale, wananiambia ukitoka utajua. Basi da kweli bana nimetoka, basi nimechanwa wembe, nipigwa nyuzi 9 hapa tumboni.
Wembe jamaa au kumuona jamaa?
Wembe. Hamna, alikuwa kwenye pikipiki. Sasa tunajua ile ushatoka kijijini kule uko ndani ndani kwenye mechi mechi. Kwa hiyo labda watu wana nini wanakuwa washakuzunguka ile, unajua ile. Basi mtu yuko na pikipiki, yani ile nimesimama tu ndo huyu akavuta mafuta, huyu kanyosha mkono tu. Basi kwa hata tuweza kuwa pale.
Uita mama.
Hamna, nilikuwa nimesikia ubaridi tu, lakini baadaye kicheki damu nyingi tu basi. Kipigwa nyuzi 9.
Niko mwaka gani?
Mwaka sikumbuki, lakini ndo na Azam B sasa ndo nataka natoka sasa naenda nafanya mazoezi senior narudi hivi.
Ilikuwa Azam B.
Alafu ilikuwa mbaya sana sababu mama yangu alikuwa yuko kitandani amelazwa. Na mimi nimeenda kucheza ndondo. Yani of course nilikuwa nimeona siku mzima, akaniambia twende hapo tu, unajua tena washikaji. Twende hapo tukacheze nini? Narudi. Tena wakaniwekea dau kubwa, ilikuwa sio 100,000. Nasema 100,000 naenda tu pale nacheza cheza narudi. Alafu kipindi cha likizo unajua. Kwa nimeenda pale bi mkubwa nimekaa kaa naye hospitali nikachomoka mara moja, narudi ndo nimepata nani ya. Lakini kwa vile hali yake ilikuwa mbaya, mimi sikuweza, yani hakuna mtu ambaye wa familia yangu alijua. Nikapelekwa hospitali nyingine, nikashonwa zile nyuzi, nika nini hapa. Nikabani kule kwa na nikana mama najikaza yani na unajua zile najikaza mama asijue chochote, sababu akijua anaweza akapata mshtuko tena akampelekea matatizo makubwa. Kwa hiyo niliweza mpaka mamangu amekuja kuliona kovu tu.
Ile kwa Mtwara.
Ilikuwa Mtwara mpaka kaona kovu tu. Sasa nini vikwaje? Nikamuelezea, nikamwambia kipindi kile ningekwambia ningesababisha matatizo makubwa, lakini nikaamua tu nikomae hivyo kiume, lakini ilikuwa kovu, yani kidonda kikubwa sana.
Subscribe Mwananchi Digital.